Kwingineko, mtazamaji, mwanahabari wa shirika la utangazaji nchini KBC Fredrick Wangai amefunga pingu za maisha na mpenzi wake wa muda Jackline Muthoni. Hii ni katika hafla ya kufana iliyoandaliwa katika kanisa la Kianglikana nchini katika eneo la Zimmerman huko Nairobi. Huku katika kaunti ya Nairobi, wapenzi hao wawili, mtazamaji, walikula kiapo cha ndoa katika kanisa mbele ya jamaa na marafiki. Tazama.
Ilikuwa siku ya mapenzi na furaha wakati wapenzi wawili walipoamua kuasi ukapera. Wakiwa pamoja na jamaa na marafiki zao, wawili hao walikubali kufunga ndoa takatifu kanisani.
All the days of my life.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Walitangazwa kuwa bwana na bibi katika kanisa la Kianglikana la Zimmerman jijini Nairobi. Na huku watu wanaohudhuria hafla za harusi wakidhibitiwa kutokana na janga la virusi vya korona, wawili hao waliwaalika watu wachache. Ilikuwa lazima kwa wageni waalikwa kuzingatia masharti ya kukosa kutangamana kwa karibu na kuvalia barakoa. Fredrick Wangai, mfanyikazi wa shirika la KBC, alifurahia kuwa siku yake muhimu iliwadia na kufana mno.
Today we are very excited that the day has been successful and finally I'm taken. So I'm just saying goodbye to the single people. It's been real.
Mama yake mzazi Esther Muthoni alishindwa kuficha furaha yake huku akimkaribisha kwa mikono miwili bibi harusi katika familia yao.
Nimefurahi sana kijana wangu amefanya harusi, nimeletewa msichana kwa nyumba yangu na sikukuwa na msichana. Kwa hivyo nimekaribisha huyu mtoto yangu na nitamchukua kama mtoto wangu.
Wenzake kutoka shirika la utangazaji nchini KBC pia hawakuachwa nyuma katika kuwasherehekea wanandoa hao wawili wapya. Kutoka shirika la utangazaji nchini KBC tunawatakia Fredi na Jackie ndoa ya kufana iliyojawa raha bila karaha. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.